Waswahili wenyewe watasema, mimi niseme ile yenyewe. We had had a meeting here since early in the morning, and one of the, you know, this is a Muslim Consultative Forum under the leadership of the Supreme Council of Kenya Muslims. We have met here this auspicious day in the month of Ramadan. Muslims representative from various Muslim organizations, including the Supreme Council of Kenya Muslims. We have representation from the National Muslim Leaders Forum. We have also representation from CIPK and other independent scholars and business people, and also social activists in the country. Assembled here in the Mombasa at the outset, send belated greetings of Islam and the goodwill to all Muslim brothers and sisters in Kenya and across the world on the onset of the holy month of Ramadan. We say to them all, Ramadan Mubarak wa Sawm Maqbool. In similar vein, we send greetings of peace and goodwill to all our Kenyan compatriots and fellow citizens. We have resolved this in this today's meeting, which I have told you there's been consulted going on, that the Muslim population in Kenya have faced many challenges, including during this period, ranging from the COVID-19 pandemic that affected trade and livelihoods, unemployment, insecurity, departure of teachers in northern Kenya and parts of the coast, continued discrimination and marginalization, lack of investments and bad governance under the dissolved system of governance. That it is the interest of the Muslim community to ensure that the coming elections are free, fair, credible, and peaceful. The coming elections need to be based on issues facing Kenyans and take into account the interests of Muslims and other Kenyan communities. We shall engage and mobilize Muslims to participate fully in 2022 electoral processes, including voting, as well as getting out the vote on the actual voting day. We shall also seek to mobilize and guide them on where to cast their vote, which means we are going to take a stand. That the Coastal Regional Consultative Caucus established today will spearhead the mobilization of Muslim community to participate fully in August 2022 elections in the Coast region. Thank you. My speaker will speak in Swahili, will give more, will elaborate further.
Tumekutana hapa kama viongozi na mashehe na wasimamizi wa vyama vya Kiislamu mbalimbali chini ya uwalishi wa Supreme Council of Kenya ikiongozwa na Alhaj Hassan Ole Naado pamoja na chairman wa zamani Professor Abdul Ghafur Al-Busaidi. Na lengo hasa na shabaha ni kuweka na kuzungumza na kuweka mikakati sisi kama Waislamu mwelekeo wetu kwa mambo na nyanja mbalimbali ya matukio yanayotokea saizi katika nchi yetu, ili tuweze kuwa na jopo letu ambalo kwamba litahamasisha watu wetu katika mambo tofauti tofauti ya kiuchumi, ya kielimu na hasatan ya kisiasa, kwa sababu tuko katika wakati wa siasa, na jopo hili litakuwako na jukumu la kuhamasisha Waislamu katika masuala ya kupiga kura, na pia litawahimiza Waislamu na kuwapa maelekezi waitumbukize kura yao wapi. Kwa hivyo leo kukutana hapa ni katika kuleta umoja wetu na kuanzilisha ili vuguvugu ambalo kwamba linatakikaniwa liwe na kazi kubwa ya kutoa mwelekeo kwa Waislamu, kwa sababu sisi kama Waislamu ni lazima tutoe mchango wetu katika siasa hizi ambazo zipo, na lazima tutoke kwa wingi tupige kura, kwani kupiga kura kwetu kwa wingi ndipo tutahesabika, tujulikaniwe idadi yetu, na ndipo ambapo kwamba tutaweza kushawishi ile serikali ambayo kwamba itakayokuwa kwa sisi pia tuna umuhimu tuhesabiwe. Na kusema la haki, sisi ndio wenye kura nyingi, lakini labda haijafahamika na labda watu hawajui, kwa sababu Waislamu wako kwenye makabila yote. Sasa zile watu wanaangalia makabila fulani yakiwa na idadi nyingi, yatakana ifahamike kuwa katika hayo makabila yote yanayotajwa kuna asilimia kubwa ya Waislamu katika makabila hayo. Kwa hivyo sisi kama Waislamu nafikiri ndio kabila kubwa la kwanza ambalo kwamba watu wanatakania wafanye mazungumzo na sisi kabla hawajakwenda kwingine.
Niko hapa mimi nimewakilisha Waislamu wa Kwale. Nataka kutoa tu kalimati shukri ya kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa mkutano huu ulivyoalikika na umekuwa.
Pili vile vile kushukuru umoja huu wa Al-Majlis ambao kwamba ni SUPKEM, Supreme Council of Kenya, kwa juhudi zao za kutaka kuunganisha Waislamu na Wakenya kwa ujumla. La mwisho vile vile ni kwamba yaliyozungumzwa ni mengi na yamefahamika, lakini tumeelekea hivi sasa tuko kwenye Ramadhani, tutawaombea Waislamu wawe na Ramadhani njema, na kama walivyoanza mwezi vizuri wauhitimishe vizuri na wapate yale malipo ambayo kwamba wanatarajia kwa Mwenyezi Mungu. La mwisho ni kwamba hivi sasa tuelekea wakati wa siasa au tuelekea wakati wa kura. Hii tuombee Mwenyezi Mungu nchi yetu ya Kenya iwe na salama, iwe na amani, na tutie kura zetu kwa amani. Tusigeuze Kenya ikawa ni nchi ambayo kwamba furaha inarudi wakati kampeni zitakapoisha na kura zitakapoisha, na dhiki zije wakati wa tunapoelekea kwenye kura. Kwa hivyo ni sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu hapa Kenya, wananchi wa Kenya ndio wanaweza kudetermine yani usalama wao utakuwa vipi, furaha yao itakuwaje, ili tuweze kutiana moyo ya kwamba tutilie kura wale ambao kwamba tunajua watakuwa viongozi wetu, lakini kuwe hii amani iwe itaenea katika nchi yetu insha Allah. Hapo salamu alaykum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.